Badala ya bwana Kaguti kupitia. Sawa. Kwa nyumbani.
Tano
Na kusindikiza mpaka kwenye meza. Au one picture. Cheers.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo nashuhudia Simba mnyama Diamond Platnumz sasa ametoka Kigoma anaelekea jijini Dar es Salaam. Diamond, nyomi la kutosha mzee.
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja salama na inshallah tunarudi salama.
Ehe.
Tunaamini Mwenyezi Mungu atatubariki. Asanteni jamani, tunaenda.
Ehe.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na tunarudi nyumbani kwetu sasa hivi. Mwenyezi Mungu tunaamini atufikishe salama. Niwashukuru sana wana Kigoma, niwashukuru TRC, nimshukuru Mheshimiwa Rais, nishukuru serikali nzima, nishukuru viongozi wangu hapa. Kiongozi, mimi nakushukuru sana, nishakushukuru jana. Nakumbuka tu kule juzi pale kwenye ukumbi pale. Lakini leo nakushukuru sana. Kikweli serikali hapa imehakikisha kwamba bega kwa bega wanatupokea vizuri mpaka tunaondoka salama kabisa. Mheshimiwa Kadogosa, mimi nakushukuru sana babangu. Nakushukuru sana, asante sana. Tunaenda sasa hivi, tumekuja salama, tumefika salama, tunarudi nyumbani kwetu inshallah. Mwenyezi Mungu atubariki tufike salama.
Simba, unaweza kufananisha vipi mkoa wa Kigoma na mikoa mingine kwa namna ambavyo umefika?
Mkoa huu ukisema ni fananisha na mkoa mwingine ni uongo.
Eh. Ehe.
Kila mkoa una ubora wa aina yake. Na naogopa nisije nikaonekana kana navutia sana, lakini watu wenyewe wameona.
Eh.
Kiukweli mwamko ni mkubwa, mapokezi makubwa, upendo ni mkubwa. Amazing. Nimekuwa micheche ambayo unaweza kwenda kukuta vitu kama hivi.
Yeah.
Check kwenye train station uone, yani nashindwa kuifanisha na nchi gani nchini hapa, labda mngenitafutia nichague nchi nyingine Ulaya labda ningeweza kusema, lakini kwa nchini hapa hapana.
Tari tupu mzee. Eh bwana, sasa wengine mikoa mingine wanatamani kusikia, je, utakwenda kupiga show pengine baada ya miaka 20 ya Diamond, je, itakuwa ni wapi? Wangetamani kusikia, tukiomba uhai inshallah.
Inawezekana ikawa kila mwaka unapoingia tukawa tunafanya mkoa mmoja sehemu fulani, au miaka 10 tukaenda mwaka 11, miaka 12, inategemea, sina uhakika management itakavyopanga, lakini mimi nashukuru ikitokea tutajuzana na tutawaambia kwenye mitandao yetu bwana, sasa hivi kinachofuata ni hichi.
Okay.
Naam.
La mwisho kabisa, waambie mashabiki wako wote ambao walikufuatilia tangu unaanza safari na hatimaye leo unarejea Dar es Salaam kupitia treni ya Deluxe.
Mimi nawashukuru sana na nimeenjoy. Asante kwa support nilikuwa nilipata hapa mpaka kwenye mitandao na sehemu zote. Wengine mlikuwa mko mbali, lakini support yenu nimeiona, na muendelee kunisupport mimi na wanamuziki wote wa Tanzania. Msupport serikali yetu, miundombinu na kazi kubwa walioifanya imetokea si urahisi wa kuja kufanya shughuli huku. Tumekuja na treni, tunaondoka na treni, tuna enjoy. Yaani katika hii timu kila mtu ukimwambia bana kuna tiketi ya ndege, mtu hataki anakwenda na treni. Yaani vita kubwa ilikuwa mtu kumwambia bana itabidi rudi na ndege. Sasa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuipongeza sana serikali. Kuna mtu mpaka anakuwa comfortable kurudi na treni.
Mheshimiwa Rais alikupigia simu, ulijisikiaje?
Kikweli nilifurahi sana, nilifarijika sana kupata kiongozi ambaye anaweza akajali wananchi licha ya kazi ngumu na nyingi alizokuwa nazo, ila akatenga muda wake kutazama tamasha, lakini kana kwamba haitoshi akapiga na simu kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Yaani akawatakia watu pale heri ya mwaka mpya. Anaonesha ni mtu yani ni mtu wa kipekee na sio rahisi kupata watu wa design hiyo kiurahisi, sio rahisi sana. So tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na asante sana kwa kutupa moyo, na sisi tuhakikisha mwaka huu ni kwamba tunaongeza nguvu zaidi, kasi zaidi, yani tunahakikisha mambo yote yanakuwa yako proper, tutahakikisha tunaipa nchi yetu sifa, tunahakikisha nchi yetu hatuiangushi, na tunahakikisha pia mwenyewe katika hii awamu yake nyingine tunaingia ushindi 100 kwa 100. Wanajuaga mimi ni mtu wa front, sichegei. Yaani niko front pale. Mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kitongoji kwa kitongoji, tunapiga 100%. CCM oye.
CCM oye.
Oye.
Asante sana Diamond, asante sana.
Asanteni bana. Ni wapi?
Tanasha Donna, mambo vipi?
Mambo, how are you?
Fine fine.
Yeah.
Hey, Kiswahili najua kidogo.
Yes, naijua.
Hebu niambie umeionaje Kigoma?
I love Kigoma. Kigoma is amazing. Chakula, watu, kila kitu. I love it.
Wow.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekuvutia?
Nitasema the green, the scenery, lake, Lake kubwa ni Lake Tanganyika, right?
Yes, refu la pili kwa dunia, kwa dunia.
Yes. Refu sana, la pili kwa dunia, so it's absolutely beautiful.
Yes.
Na safari kwa ujumla
Naipenda.
Yes.
unaiongeleaje?
Unaionaje safari, mashabiki walivyokuwa wanajitokeza kwa wingi?
Oh, ilikuwa, it was really welcoming. Naipenda sana Kigoma. Hapa nyumbani kwangu sasa. I love it. I love it.
Wow.
Yeah.
Asante sana. Naam, ehe.
Ulishawahi kusafiri na usafiri wa treni?
Yes, lakini sio hapa. Oh, bon, nimesafiri nayo in Nairobi. Kuna SGR ambayo tunayo Nairobi na pia Europe, lakini hapa Tanzania ilikuwa mara yangu ya kwanza kuenda na train.
Nice.
Umeionaje safari?
Ah, ilikuwa nzuri sana, experience tofauti sana. So I love it. And sasa tuko karibu kuondoka na train, so it's gonna be a vibe, yeah.
Wow. Asante sana mtazamaji wa TRC Reli TV, huyo ni shemeji kwa Diamond Platnumz. Hebu ambie Tanzania mambo vipi?
Mambo vipi Tanzania?
Au sio? Asante sana mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, tuko pamoja. Na mkurugenzi, tunaona sasa tulikuja pamoja, tunarudi pamoja tena sasa. Unazungumzaje pia namna ambavyo umoja umeonekana kwa wasanii, shirika la reli, namna ambavyo tumeweza kuwahendo hawa wasanii wetu na hatimaye tunarudi pamoja?
Ya, kwanza sisi tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi shughuli ya msanii wetu, kijana wetu, mdogo wetu ya kuja nyumbani kuadhimisha miaka 10 imeenda vizuri sana. Na tunaondoka hapa kurudi Dar es Salaam. Kwa ni jambo la kushukuru Mungu kwamba so far so good. Na na imani kwamba tutafika Dar es Salaam salama kabisa. Kwa hiyo sisi tushukuru sana na vile vile kwa watu wa Kigoma kwa mapokezi ambayo tumepata ni makubwa sana, kumuunga mkono kijana wao ambao naamini kwamba kwa wasanii ni watu. Kama ni hii ni biashara ya watu. Kwa hiyo wanapoona watu wengi kama hivi wanamuunga mkono sehemu aliyotokea, kwa hiyo inampa moyo wa kuwa innovative zaidi na kuendelea kupambana zaidi. Kwa hiyo sisi kama TRC kwa kweli bado tunamshukuru Diamond, Wasafi na timu yote kwa kuchukua kama choice yao ya usafiri, na mimi nitarudi nao tena mpaka Dar es Salaam kwa sababu ya ukubwa wa shughuli yenyewe. Lakini vile vile sisi kuna train, kuna wasafiri wengine ambao ni nini wa Tanzania ambao tunasafiri pamoja. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, tunashukuru sana, na kama tulivyosema sisi ni institution ya serikali, 100% serikali, na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, serikali ya tano, wanawekeza pesa nyingi sana kwenye reli. Na sisi kazi yetu ni kusapoti wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo uwepo wetu pamoja na kutumia usafiri wetu, lakini vile vile tunaonyesha support yetu serikali. So maana yake ni kwamba ndio maana support ya serikali. Tunaposema serikali na support wasanii ndio maana yake hii. Hakuna tafasiri nyingine tofauti. Wasanii vile vile wanakaribishwa, tunajenga standard gauge, wanatafuta sini za kuchukua video au kutengeneza video. Sisi tunawakaribisha na by the way tunawapa free kufanya hiyo nini. Isipokuwa tu ili mradi wametuhabarisha muda kidogo, wiki moja wiki mbili kabla ya kufanya hayo matukio, tunatayarisha kwa ajili ya usalama, kwa sababu unapokuja na kuchukua video lazima kuwepo na usalama. Kwa hiyo sisi moto ule ule kwa serikali ya awamu ya tano ya kusapoti wananchi wafanye biashara zao, wafanye nini, kwa sababu ni miundo wezeshi. Mtu hawezi kununua treni kama hii.
Ni kweli.
Lakini serikali kwa wingi wetu kama taifa tunanunua, lakini katika kupitia tunasapoti watu mbalimbali.
Asante sana mkurugenzi.
Asante.
Mheshimiwa, tuambie ugeni huu unaondoka, ulivyofika na unaondoka. Heka heka ilikuwaje? Heka heka.
Hekaheka ilikuwa kubwa kama ambavyo jina la Diamond Platnumz lilivyo kubwa, lakini tunashukuru tumepokea ugeni vizuri na salama, na sasa tunausindikiza kwa amani na salama, na kila kitu kimekwenda vizuri. Na kwetu kwa mkoa wa Kigoma ni kiki ya aina yake, kwa sababu kwanza uwepo wa Diamond Platnumz katika mkoa wetu ni fursa za kiuchumi. Mama ntilie ameuza, watu wa bodaboda wamefanya kazi sana, watu wa bajaji wamefanya kazi sana, taksi, mahoteli, hali kadhalika watu wenye shughuli zao mbalimbali. Tunajua hapa tuna vitenge kwa wingi kutoka nchi jirani, kwa hiyo uwepo wa timu hii nzima wafanyabiashara pia wamepata nafasi ya kuuza bidhaa zao kwa wingi zaidi. Vile vile dagaa, wafanyabiashara wa Kibirizi, Katonga wameuza sana. Kwa hivyo uwepo wa huyu mtu kwetu sisi ni fursa na ni kiki kuzidi kuutangaza mkoa wetu.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, tupo Kigoma Town, umbali wa kilomita 1251 kutoka Dar es Salaam. Sasa tunaanza kuzitafuta Kilomita 0 kwa maana kurejea jijini Dar es Salaam tukiwa na Diamond Platnumz kama ambavyo umeshuhudia, nikifanya naye mahojiano ya kina, ameeleza kwa kina safari yake, amefurahia ukarimu wa wana Kigoma na anasema kwa kweli Kigoma ni zaidi ya alivyotarajia. Beni Mwanantala, TRC Reli TV, ndani ya treni kurejea Dar es Salaam.